Nataka nizungumze kichwa cha ujumbe kinachosema thamani ya maisha yangu ni Yesu. Thamani ya maisha yangu ni Yesu. Thamani ya maisha yangu ni Yesu. Naomba kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 6 tutaipita pale, tutaangalia yapasayo kama ambavyo yameandikwa katika chuo 55. Biblia inasemaje? Maandiko yanasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamumwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sintamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Nami nitamfufua siku ya mwisho. Sikiliza mpendwa, thamani ya maisha yangu ni Yesu. Bila Yesu maisha haya hayana thamani yoyote. Bila Yesu maisha yako hayana thamani yoyote. Maneno haya ambayo Yesu anayasema akijitambulisha mwenyewe, mimi ndimi chakula cha uzima. Kauli hii ya Yesu, mimi, ndiyo kauli katika kauli zile saba, ni ya kwanza katika zile kauli saba kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu. Hii kauli ya Yesu, mimi ndimi chakula cha uzima, ile mimi ndimi, yaani ile neno tu mimi ndimi, ndiyo kauli ya kwanza katika zile kauli saba zilizo katika Injili ya Yohana Mtakatifu. Sikiliza, hivi ndio ibada inayoendelea toka pale tulipoona ule mstari wa 35 sura ya 6. Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Inafuatana na kauli zingine sita zilizo ndani ya Injili ya kitabu cha Yohana. Kauli nyingine ya pili, Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Yohana 8 mstari wa 12. Kauli ya tatu inayofuatana kutoka na ile kauli ya kwanza, mimi ndimi chakula cha uzima, inasema mimi ni mlango wa kondoo. Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Shemasi, saidieni watu wako hapo nje wanachungulia, ni wageni, naomba mwasaidie wajue namna ya mahali pa kuketi au kuingia nyumbani mwa Bwana. Asante. Kauli ya tatu ni hiyo, mimi ni mlango wa kondoo. Yohana hiyo 10:9. Lakini kauli ya Yesu ya nne inasema mimi ni mchungaji mwema. Ni Yohana 10 mstari wa 11 mpaka wa 14. Mimi ni mchungaji mwema. Kauli nyingine ya tano, Yesu anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ni Yohana 11:25.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yohana 10 mstari Yohana 11 mstari wa 25. Kauli nyingine ya sita, Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Mimi ni njia, kweli na uzima. Yohana 14 mstari wa 6. Kauli sasa ya saba, Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli. Mimi ni mzabibu wa kweli. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hizo ni kauli saba katika kitabu cha Injili ya Yohana. Yesu anazothibitisha kwamba mimi ndimi. Anajitambulisha kwa uweza na nguvu na mamlaka aliyonayo, akianza na ile kauli, mimi ndimi chakula cha uzima. Ndio maana anasema kauli hii ndio ya kwanza katika zile kauli saba. Lakini kumbuka, Yesu ndiye chakula kinachoweza kustawisha maisha ya mtu ya kiroho. Yesu pekee ndiye chakula kinachoweza kikastawisha mahusiano binafsi ya mtu na Mungu. Yesu pekee, yeye ndiye chakula kinachoweza kustawisha maisha ya kiroho ya mtu, kama tulivyoona mstari ule wa 30, wa 50, mstari wa 53, Injili hiyo 53, anasemaje? Mstari ule wa 53, maandiko matakatifu yanasema hivi: basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Haleluya! Nisikilize, twende na mimi, kwa sababu ndiye Bwana ambaye ameniweka mbele yako, alinitumia upate chakula cha uzima na maisha yako yapate kustawi, mahusiano yako na Mungu yapate kukaa vizuri, ili siku ikifika uione.